Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako majira haya ambayo Bwana ametupa neema ya kuwa pamoja nawe tena katika chaneli yetu pendwa ya Kisima cha Uzima Online TV. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Pindison. Ninawapenda na namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa kuwa pamoja nami hata pale nitakapofika tamati ya kipindi hiki. Awali ya yote naomba nimshukuru Mungu. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru, ninakuinua majira haya tena kwa mara nyingine, kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani. Hali kadhalika majira haya Bwana, ninakuinua wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Ninapokwenda kulinena neno lako Bwana, naomba nguvu za Roho Mtakatifu zikae pamoja nami katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amen. Shalom, shalom mtu wa Mungu pale ulipo. Ni majira mengine ya kulisikia neno la Mungu linachosema kwenye maisha yako. Bwana anapotupa neno lake kulileta kwako, huwa kunakuwa kuna makusudi maalum. Huwa kunakuwa kuna kusudi ambalo Bwana amelikusudia. Bwana anakujua wewe kuliko vile mimi ninavyokujua. Kazi kubwa ya Mungu kwenye maisha yako ni kukuletea neno litakalo kutoa pale ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Ili kuyajua yote haya, uwe pamoja nami mpaka mwisho. Maana Mungu ni roho. Roho ya Mungu iko pale ulipo, iko hapa nilipo, ipo kila mahali, Tanzania nzima, hata dunia nzima. Kwa hiyo pale linapokufikia neno la Mungu, basi ni dhahiri umefikiwa na Mungu mwenyewe kupitia neno lake. Mtu wa Mungu, ni dhahiri tulipofika sasa tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Ni kweli kabisa, ulipofikia kimawazo, kimaamuzi, unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu dunia ilipofika imefika sehemu mbaya. Maamuzi ya watu yamekuwa ni yenye kusikitisha. Maamuzi ya watu yamekosa upendo. Maamuzi ya watu wengi yamekosa hekima. Maamuzi ya watu wengi sasa yamekuwa si sahihi. Dalili hizo za maamuzi ni kiashiria kizuri kwamba watu wengi ndani ya mioyo yao wameacha kusudi la Mungu. Unapoona mtu maamuzi yake hayana kiashiria cha Mungu ndani yake, tafsiri yake ndani yake ameacha kumcha Mungu. Mungu anapokuwa ndani ya mtu, roho ya Mungu inapokuwa ndani ya mtu, mtu anakuwa ni mwenye upendo daima. Mtu anakuwa ni mwenye huruma daima. Mtu anakuwa mwenye kusamehe. Mtu anakuwa mwenye kujishusha. Kwa hiyo nyakati tulizonazo ni dhahiri kizazi chetu kwa asilimia kubwa Mungu hayumo ndani yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu kwenye maisha yetu kumsikiliza Mungu anachokisema. Unaposikiliza maneno ya Mungu kila wakati, unaweka hekima yake ndani. Unaposikiliza mahubiri ya Mungu kila wakati, unaweka nguvu ya Mungu ndani yako. Yaani kwa ujumla unaweka maamuzi ya Mungu ndani ya moyo wako. Unapomkosa Mungu, unaweka maamuzi ya shetani ndani ya moyo wako. Unapopenda kusikiliza taarifa zisizo sahihi, maneno yasiyokuwa na hekima, maneno yasiyokuwa ya kistaarabu, unakwenda sehemu ambayo haiko sawasawa kimaneno au kimawazo, utakuwa unatoka kila leo na maamuzi ambayo yanapotoa fikra zako.
Yanaleta maamuzi kinyume na utu. Kwa nini? Kwa sababu umelisha chakula moyo wako kisicho sahihi. Unapokula sumu kwenye maisha yako, tegemea kupata maamuzi ya kiafya yasiyo sahihi. Unapokula chakula bora kwenye maisha yako, tegemea kupata afya iliyo sahihi kwenye maisha yako. Ninataka kusema nini siku ya leo? Nina jambo la Mungu ninataka kulileta kwenye maisha yako. Ninaomba nisikilize. Maisha ya mwanadamu akiwa peke yake kama peke yake hawezi lolote. Mwanadamu akiwa peke yake bila Mungu, bila nguvu ya Mungu hawezi chochote. Hata kama ni tajiri, hata kama ni mfalme, hata kama ni mwenye nguvu kiasi gani za kimwili, kama huna nguvu ndani ya moyo wako, huna nguvu ya Mungu ndani, ninakuhakikishia leo utakuwa haupo sawa. Ujumbe wa leo, weka nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Ujumbe wa leo, hakikisha kwenye maisha yako una nguvu za Mungu. Sababu moja, utakuwa una maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Biblia inasemaje? Mji wowote usipolindwa na Mungu, taifa lolote lisipolindwa na Mungu, wanaolinda mji huo au taifa hilo wanakesha bure. Kwa nini? Kwa sababu usahihi wa maamuzi yoyote mazuri una Mungu. Familia leo zimekuwa zina shida, hususan masuala ya ndoa imekuwa ni changamoto. Kwa nini watu wamekuwa ni changamoto kwenye maisha yao? Kwa sababu ule upendo wa Mungu kwenye maisha yao umekosekana. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ukiweka nguvu za Mungu kwenye maisha yako, ninakwambia leo, maisha yako yatakuwa salama, kwa sababu Mungu akiwa kwenye maisha yako, hakuna nguvu itakayokuja kupenya ndani yako ikaleta uharibifu, kwa sababu Mungu ana uwezo na ana nguvu kuliko nguvu nyingine zozote za kiasili unazozijua wewe. Uhakika ninao. Watu wengi wanasema Mungu alisema jitunze, ama kuna kamsemo fulani kwamba jitunze nami nitakutunza, yaani kana kwamba ajiongeze kwenye maisha yake alafu na Mungu aongeze ili mambo yawe mazuri. Lakini ukiangalia kamsemo haka ni kama kanakwenda kumfanya mtu ategemea hata nguvu za giza ndipo Mungu aongeze naye nguvu zake. Mfumo huo kwenye Biblia takatifu naisoma mimi haumo. Ni fikra za mtu mmoja zilizozusha agenda kwa watu wengi. Hata watu wengi miongoni mwa watu wameingia kwenye kumtegemea shetani kwa maneno kama hayo. Mtu wa Mungu nisikilize. Neno la leo linalotoka katika Kisima cha Uzima TV, weka nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Hata ukifa, mtu wa Mungu leo, ukawa umehifadhi nguvu za Mungu kwenye maisha yako, ninakuhakikishia japokuwa umekufa, lakini nafsi yako itakuwa hai na itakuwa sehemu salama. Ukihifadhi nguvu za shetani kwenye maisha yako, utakapokufa kitakuwa kilio na kusaga meno. Kwa nini? Kwa sababu ni dhahiri kuwa Mungu ndiye mwenye kuumba dunia na vyote vilivyomo, akatoa maagizo kwamba imetupasa kumwabudu yeye peke yake, msiabudu miungu mingine ila mimi peke yangu. Ni maagizo ya Mungu aliyenifinyanga mimi, ni maagizo ya Mungu aliyekufinyanga wewe, anapotoa maagizo kwamba tusiende kwenye miungu mingine kutumainisha mioyo yetu, na tukafanya hivyo, inakuwa ni laana kwenye maisha yetu. Tunapoondoka kwenda kuwekeza nguvu nyingine si za Mungu, tayari ukifa wewe, tumaini lako litakuwa si kwa Mungu, kwa sababu kuna kitu ulikuwa unakitumaini na sasa umeondoka duniani. Hakuna nyuma huko atakayeomba maombi akakusikia huko utakakokwenda. Hakuna njia itakayokuwa sahihi ambayo utaiendea wewe huko ikawa na heri. Si ndio maana leo naomba nitengue baadhi ya kauli na fikra za watu wengi. Ninaomba nitengue kauli. Kauli inayosema kuwa tumuombee huyu alale mahali pema peponi. Biblia yangu nayesoma hii haipo, hayapo maandiko kama hayo kwamba tumuombee mtu alale pema peponi. Kama kuna andiko la namna hiyo, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu unayenisikiliza, ninaomba tuwasiliane kwa namba 0716 56 15 60 kwamba bwana hilo lipo. Ukinihakikisha kwa lipo, basi nakuja kueleza tena umma, jamani lipo. Lakini kwa theolojia niliyoisoma, kwa diploma ya theolojia nilionayo, mahali pema peponi huyo tumlaze, hakuna. Mtu akiwa hai ana nafasi ya kutubu kwenye maisha yake. Baada ya kifo, Biblia inaniambia ni hukumu. Hukumu kivipi? Hukumu ni mwisho wa maelezo na unaanza ukurasa mwingine kwa yale ambayo mtu amekosa. Kama ni adhabu inaanzia hapo, kama ni msamaha unaanzia hapo. Ina maana baada ya kifo mtu anahukumiwa sasa, anasomewa judgment yake ya yale aliyoishi. Sasa wakati wa hukumu, ninyi huku nyuma mnasema alazwe mahali pema peponi. Nikiwaita wakosefu wa ufahamu, sijui kama nitakuwa nimekosea ama labda tuseme neno zuri kwamba mnafarijiana. Hilo nakubaliana na ninyi. Eti mnakwenda kusoma ibada za wafu. Hii tuelezane vizuri kimaandiko. Unapokwenda kusoma ibada za wafu kwamba tunakwenda kumsomea mfu, mtu alikufa, tunakwenda kusoma ibada, kuna misa ya wafu. Ibada hiyo mtueleze kimaandiko, haipo. Na kama mnafanya hivyo mueleze wazi, tunafanya kwa sababu ya kufariji watu waliokuwa hai, wafiwa tunawafariji. Ila swala la kusema tunakwenda kumfariji mtu aliyekufa ili kule aliko apunguziwe mizigo, never, hiyo haipo. Kwa jina la Yesu Kristo, mtu akifa dhambi zake zinamfuata, furushi analibeba yeye mwenyewe. Sio paroko kusoma misa, hapana. Sio padri kwenda makaburini kusema alazwe mahali pema peponi, hamna. Sio askofu kwenda kusema huyu alazwe mahali pema peponi, amen, hakuna. Dhambi ya mtu anapoondoka duniani inaambatana naye yeye mwenyewe kwa ajili ya hukumu. Sasa nyinyi huku mkisoma misa kwamba alazwe mahali pema peponi, kule amsoma hukumu atasoma nini? Atasoma hewa. Ili naomba nitengue kwamba halipo. Na kama mnafariji watu mueleze hapa mnafarijiana, ila kwenye maandiko hamna. Mueleze watu ili kusudi wawe wana uthabiti katika kuifuata njia ya Mungu, kwa sababu tunapowasomea maandiko, tunapowaeleza maneno kwamba alazwe mahali pema peponi, tunasoma misa za wafu, ni kama tunawafariji watu waendelee kutenda mambo yasiyo sahihi, na hiyo ni njia ya upotevu na ni dhana kamili ya Ibilisi. Sikiliza bwana, tunapoweka faraja sehemu pasipokuwa na faraja, tunamfanya mtu awe maskini, tunamfanya mtu aendelee kudidimia katika ufalme wa Mungu. Kumbe tusingesoma haya maandiko, watu wangekaza bidii katika ufalme wa Mungu.
Tengeneza fair mahali ambapo hapana fair, tunafanya wale wapiga mbio walegeze kamba, na kama tunawafanya wapiga mbio walegeze kamba, hamuoni kama ni mpango wa Ibilisi eh? Ili likae vizuri, tusifarijiane sehemu yenye hatari. Si ndio maana nasema tuwekeze nguvu za Mungu ndani. Nguvu za Mungu hazipatikani. Biblia inasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, wale wenye maamuzi ya nguvu. Sasa watu watafungaje maamuzi yenye nguvu endapo nyinyi huku nyuma mnasema mtu alazwe mahali pema peponi na mnasoma mbele za watu wengi, watu wanajua kumbe kule kuna fair, kumbe kule kuna kupunguziwa maadhabu. Sikilizeni, hiyo biashara acheni. Huo mpango, kama mnataka kufariji watu, mwambie tunafarijiana, ili mtu ajue hapa nafarijiwa, ila nikaze bidii. Hii nilishtuka bwana, sehemu nimeenda, kuna ibada ya wafu. Nini? Tunasoma misa ili wafu wale kule waliko kidogo wapate heri. Heri itoke wapi? Hakuna heri. Nakwambia leo hakuna heri. Dhambi za mtu zinamfuata yeye mwenyewe baada ya kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Nafunga ukurasa hapo. Neno linasema la leo, kuweka nguvu za Mungu ndani. Unayenisikiliza ndugu yangu, kaza mbio. Tukaze mbio, tumfuate Yesu Kristo msalabani. Pale alipotundikwa msalabani, tumfuate. Zaidi ya yote, tuwe wa kusameheana sisi kwa sisi. Pale tunapoona tumekosea, tunaingiza msamaha kwenye maisha yetu. Iwe familia mmekoseana, ingizeni msamaha, ombeni Mungu mpate msamaha na msameane, kwa sababu hakuna mkamilifu. Mtu anaweza akakosea, taifa linaweza akakosea kwenye maamuzi, lakini likikosea msishike bango kwamba sasa ndo basi ndo inakuwa agenda. Sio upendo huo. Kila mtu anaweza akakosea, iwe familia, iwe katika taasisi, popote, iwe kanisa. Kuna uwezekano wa mwanadamu kukosea, lakini pale inapotokea tatizo, muhimu sana kusameana na kurekebishana kwa upendo, kwa sababu unaposhikilia bango makosa ya mwenzio, tafsiri yake unatafuta hukumu, na unapotafuta hukumu, tafsiri yake wewe ni malaika, ukosei. Na mtu ambaye hataki msamaha amebeba dhana ya ibilisi ndani yake, kwa sababu shetani alikosea tangu mwanzo na akahesabiwa hukumu, na hataki tena kusamehe. Mungu hataki tena kumsamehe. Sasa ile dhana ya kutokusamehewa kwa ibilisi, ibilisi anahamishia kwenye mioyo ya watu. Haleluya! Utaniambia mbona mchungaji usome maandiko? Kwa nashuhudiwa hapa. Haleluya! Haya naye kueleza ndugu yangu ni maandiko. Japokuwa nitanukuu hata moja ili uelewe kwa nyakati hizi kizazi hiki tulicho nacho, lakini asilimia kubwa ninayoeleza ni maandiko. Nini nakieleza hapa? Ninasema hivi, kuweka nguvu za Mungu ndani kutasababisha tuwe tunasameheana kwenye maisha yetu. Kuweka nguvu za Mungu ndani yetu kutasababisha tusaidiane sisi kwa sisi, tuwe na kauli moja sisi kwa sisi. Mgawanyiko wa kauli, mgawanyiko wa mawazo unatokana na kuwa ndani yetu hatuna Mungu ambaye anatusababisha tuwe na kauli moja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mimi na Baba tu wa moja au tu moja. Nini maana yake? Ina maana Mungu na kabineti nzima ama miungu ile yote ya mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wana la kwao hili lile la kwao moja, ndio maamuzi yao, hakuna mgawanyiko. Sasa ikiwa taifa linamcha Mungu, asili ya taifa linalomcha Mungu huwa linakuwa lina kauli moja.
Unapokuwa mahala umekaa kama familia, kama baba, ukamtegemeza Mungu kwenye maisha yako, ina maana ile roho ya umoja isiyokuwa na mitafaruku inaingia kwenye familia yako. Unapokuwa sehemu umetamalaki hapo, umetawala hapo, ukamtumainia Mungu kwenye maisha yako, ile roho ya Mungu inaingia kutawala kwenye taifa lako ama kwenye nyumba yako, na wale watu walioko chini wanakuwa na kauli moja, kwa sababu asili ya kile ulichokibeba kwenye maisha yako kina umoja. Haleluya! Kwa hiyo mimi nashauri kwa upendo, nataka kila mtu Tanzania, duniani, kanisa, mahala popote, tujitahidi kumtafuta Mungu ambaye ana hatima ya maisha yetu. Ndugu zangu, ninawapenda sana. Na nena maneno haya kwa upendo, kwa sababu ni nyakati zinaruhusu kuelezana masuala ya upendo. Maana Biblia inasemaje? Nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Watu watakuwa wale wenye kujipenda wenyewe, wasiokuwa na upendo ndani yao. Nini kinatokea mtu asipokuwa anampenda mwenzie? Anaweza akazusha la kuzusha lenye kufanana na ukweli, na mtu akaaminika sio, kumbe ndani yake mtu amekosa tu moyo wa upendo. Mtu analeta kitu ambacho kinakwenda kuleta mtafaruku. Mtu anaamua kutengeneza agenda inayokwenda kuharibu vitu. Mtu wa namna hiyo hakuna kumkubalia, kwa sababu hatima ya kile anachokitengeneza katika maneno kinakwenda kuleta utofauti, hasara. Kama kinakwenda kuleta hasara, hiyo sio hekima ya Mungu iliyoko ndani yake, ni hekima ya shetani. Mungu anapoliamua jambo lake huwa linakuwa lina saini hii moja: upendo, amani. Yaani vitu hivyo vinatawala, yaani kitu kinakuwa cha amani, ndio saini ya Mungu. Kwa nini tusikilize saini ambayo inakwenda kuleta shida? Hapana. Mtu mwenye akili timamu unayenisikia, popote ulipo, ninaomba unisikilize kwa umakini. Ukiona unaambiwa jambo na mtu linakwenda kuleta shida, hilo jambo asili yake si Mungu. Subira ni ibada. Waislamu wanalijua hilo, Wakristo wanalijua hilo. Katika subira huwa kunakuwa kuna maamuzi mema. Tafaruku hii asili ya binadamu haitokani na Mungu. Mtafaruku unatokana na shetani. Kwa nini tumkubalie shetani kila jambo? Na mengine unayaona kabisa ni shetani, unaona kabisa unalishwa sumu wewe, unalishwa sumu kabisa, inaingia mdomoni. Vipi? Basi tumia hata akili tu. Unaona kabisa njia unayoiendea ni njia ambayo inakwenda upotevuni, ni njia ambayo inaelekea jehanamu. Njia hii inakwenda, geuka kwa jina la Yesu Kristo, maana hatima yake unakwenda kuingia kwenye korongo na kukutoa hamna. Hukumu ikifika hapo hakuna kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno haya nimeeleza kipindi kirefu, nilikuwa sijafika hapa Kisima cha Uzima Online TV, nilikuwa na miezi kadhaa, bila shaka kama mwezi mmoja miwili. Leo nimekuja kuwapa habari hii, utakuwa ni mwendelezo sasa wa maneno ya kiungu. Na wewe ambaye upo unanisikiliza, una matatizo mbalimbali, una nia ya kugeuka lakini dhambi inakusumbua, una nia ya kugeuka lakini una shida mbalimbali zinakusumbua, Mungu yupo. Anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kwa maana nira yangu ni nyepesi na laini, itieni nira yangu. Unaposikia neno hilo lina maana moja, unapoiendea njia isiyo sawa ukashangaa hauko sawa kwenye maisha yako, una wajibu wa kugeuka kwa mtu mwenye akili. Geuka kama hujafungwa ufahamu. Mungu awatie nguvu. Tuko kwenye nyakati mbaya. Dhambi imekuwa inapewa ushabiki mkubwa kuliko njia ya kimungu. Hilo ni jambo la hatari sana. Shetani anavuna mavuno mengi mpaka anachekelea. Jambo hilo tujitafakari. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha uzima.
Nilikuwepo nikinena neno lako mahali hapa Kisima cha Uzima Online TV. Na watu hawa Bwana uendelee kuwabariki. Bariki Tanzania yetu, bariki makanisa yote Mungu anayehubiri kweli yako. Baba, ninakuinua sauti hii ikawe na nguvu, ikaenee, ikasambae kama donda ndugu. Ninanuiza jambo hili kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Namba ni 0716 56 15 60. Popote ulipo, ikiwa una hoja, maoni, unahitaji maombezi, basi unaweza ukafika. Shalom watu wa Mungu.